Wapendwa katika Kristo, basi kama tunavyofahamu na kama tulivyoambiwa kwenye utangulizi, basi tumekusanyika hapa jioni ya leo kwa ajili basi ya kuzindua tamasha letu la michezo au mashindano yetu ya michezo na hasa hususani mpira wa miguu kwa ajili ya vijana. Basi kama tunavyofahamu ni vijana wote wanaozunguka parokia yetu ya Bihawana, sio Wakatoliki tu, hata na wale wengine ambao sio Wakatoliki, cha maana wawe wako kwenye viunga vya parokia ya Bihawana. Kwa hiyo tutakuwa basi tunachuana kwenye mapambano hayo ya mpira wa miguu, na mwisho wa siku basi lazima atapatikana mshindi. Kama tulivyokwisha kukubaliana na ile kamati ya maandalizi, tulisema kutakuwepo na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Basi hivyo ndivyo ambavyo tutakavyoendesha mashindano yetu haya. Basi tuchangamke vizuri kipindi chote cha mashindano, tucheze vizuri, tucheze kwa amani. Michezo au mpira basi uwe wa afya njema. Tupendane, tusiumizane. Basi yule atakayeshinda ashinde kihalali, na yule ambaye basi uwezo wake kwenye mpira wa miguu umepita kushoto upitie huko huko. Kwa hiyo tucheze vizuri kabisa. Kwa wale waliojiandaa vizuri, ni imani yangu kwamba watafaulu vizuri, watakuwa washindi wa kwanza au wa pili au wa tatu. Ungemuuliza kijana wa mtaani ambaye sio Mkatoliki kwamba ni kitu gani kinawaunganisha vijana, jibu la kwanza moja kwa moja atakwambia kitu kinachounganisha vijana ni michezo, si ndio? Basi michezo ituunganishe sisi ambao ni wanafunzi na wale ambao si wanafunzi, wale ambao ni Wakatoliki na wale ambao si Wakatoliki. Basi katika parokia nzima ya Bihawana michezo hii iweze kutuunganisha ili tuweze kuzungumza lugha moja tuliomsikia Paulo na Yohane katika somo hili la Injili wakisema kwamba ituunganishe, tuweze kuwa na umoja, tuweze kupendana, ili basi mwisho wa siku watu waweze kusema wale vijana wa Kristo wa Katoliki wanapendana, wanaishi pamoja, wanacheza pamoja, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wameungana vizuri. Basi michezo hii tuunganishe, na lengo letu kubwa kwa kweli tuweze kuwa ni kitu kimoja. Kuna semina zitatolewa huku na kule, lengo letu ni hilo hilo, kujenga umoja, na hasa tutasisitiza mambo ya malezi, maadili mazuri. Kwa nini vijana wa siku hizi wako walivyo? Kuna wengine tunaona wamekengeuka, wanakuwa labda ni walevi, wanakuwa wezi, hawataki kwenda kanisani, hawataki kwenda kwenye jumuiya, hawataki kushiriki kwenye shughuli yoyote ya kanisa. Basi kwa kitambo hiki takribani majuma matatu hivi, basi tutakuwa tunaongea na vijana wote wa parokia yetu ya Bihawana na wale watakaotusikia kupitia vyombo hivi vya habari kwamba tunatamani na tunataka kweli vijana wote waweze kuwa ni kitu kimoja. Tuongee lugha moja ya upendo, lugha moja ya umoja, lugha ambayo basi inatufanya sisi tuonekane kweli ni vijana ambao tumekuwa na tumelelewa vizuri. Tuoneshe maadili mazuri yale ambayo jamii inayotuzunguka nasema vijana wa siku hizi tusikubali tunyoshewe mkono au vidole kwamba vijana wa siku hizi hawana maadili mazuri. Tuoneshe kinyume chake. Tuishi maisha mazuri, tuweze kuwa wasikivu kwa wazazi wetu, walezi wetu, walimu wetu na wale wengine wote tutakaokutana nao watakaotusaidia kwa njia moja au nyingine, basi tuweze kuwasikiliza kwa sababu wanatuelekeza katika mambo mazuri, wanatuelekeza katika umoja kama vijana, Tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kusoma kwa bidii pamoja, lakini mwisho wa siku basi kila mmoja wetu aweze kufikia malengo yake. Basi lengo letu kubwa ni kuwaunganisha vijana wote walio katika viunga vya parokia hii ya Bihawana. Kama nilivyobainisha mwanzoni mwa homilia yangu, ni vijana wote, sio Wakatoliki tu, hapana, vijana wote wanaotuzunguka. Lengo letu basi tuweze kusia mbegu nzuri ya maadili mazuri, mbegu nzuri ya umoja, mbegu nzuri ya mshikamano, mbegu nzuri ya upendo, ili basi tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu pamoja na jamii inayotuzunguka. Mkiangalia kule nyuma kuna wale marafiki zangu hajawahi kufika kanisani. Angalieni kule nyuma, leo amefika. Tushangilie Mungu. Naona eh? Safi kabisa. Basi lengo letu ni hilo. Vijana tujitambue, tutambue malengo yetu, vipaumbele vyetu, tuvifanyie kazi, tuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu na jamii inayotuzunguka. Ifike mahali waseme kwa kweli wale vijana walioshiriki kwenye lile kongamano tamasha la michezo la Bihawana 20 na 23 basi wamekuwa ni vijana wapya. Si kweli jamani eh? Hilo ndilo tuliishi ili basi tuweze kumpendeza Mungu pamoja na jamii inayotuzunguka. Basi ninawaombea afya njema kabisa. Kitambo chote cha mashindano tushindane vizuri kwa uhakika bila upendeleo yoyote. Wale watakaosimamia michezo hii, wale marefa, usiwe upande wa Simba au wa Yanga, wa Chadema au CCM. Simamia haki. Tukisimamia haki hakutakuwepo na fujo. Basi yule atakayeshinda atakuwa ameshinda kihalali, na yule atakayekuwa ameanguka basi atakuwa ameanguka kihalali. Basi ninawatakieni kila laheri kitambo chote cha maandalizi, lakini pia kitambo chote cha mashindano. Tushindane vizuri, tushindane kwa upendo. Lengo letu basi tuunganike, tuweze kuwa ni kitu kimoja. Umoja ambao tumemsikia Yesu anatuombea katika somo hili la Injili, basi uweze kuwa ni umoja wetu katika parokia ya Bihawana na jimbo letu la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.